Subscribe now on YouTube, Nchi Yetu Online TV.
Wananchi wa kijiji cha Goha tarafa ya Mombo wilayani Korogwe bado wameendelea kuwa na malalamiko ya kuvamiwa na tembo wasiojulikana wanaoingia katika kijiji chao na kuharibu mazao mbalimbali. Baadhi ya wananchi wakitoa malalamiko hayo walimuomba mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Kissa Gwakisa Kasongwa aweze kusaidiana nao ili kuhakikisha wanatatua hii changamoto ya tembo hao kuingia katika kijiji hicho na kuharibu mazao pamoja na kuhatarisha maisha ya wanakijiji hao.
Kutoka kwenye shamba la Mjordani ambalo ameweka uzio wa shamba lake, ingetokea wale hawa tembo huku wafukuzwe, endapo watapita mpaka na shamba lile la Mjordani, basi patengenezwe uzio kutoka anapoishia Mjordani mpaka mlimani, ambapo hawa tembo kama wameshavushwa kule hawawezi kurudi tena kwa njia hii. Kwa kutokana na ule uzio wanaweza wakazuiwa pale na wasirudi tena huku. Kwa sababu tukisema sasa hivi tuwakimbize, sawa, tutawakimbiza, lakini kipi ambacho tumezuia ili wasirudi? Ina maana watakimbizwa na mwisho wa siku watarudi.
Mimi nakumbuka kabisa kwamba tembo walikuwa wamezidi kidogo hapa, lakini tukaletewa ndege ikaja ikawafukuza wale tembo kutoka mlima huu, wakachukua wale tembo wakaenda nao, wanawafukuza taratibu mpaka wale tembo wakaondoka. Lakini kama inawezekana, basi mkuu, tungeomba kabisa swala hili, kama kuna uwezekano huo wa kutuletea ile ndege iweze kufukuza hao tembo, tutashukuru sana.
Aidha, kutokana na malalamiko hayo ya wanakijiji kutoka katika kijiji cha Goha tarafa ya Mombo wilayani Korogwe, mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Kissa Gwakisa Kasongwa alionyesha kuyapokea kwa masikitiko malalamiko hayo, lakini na kuwatoa hofu wanakijiji hao kwa kusema kwamba
Mimi leo niwaambie kabisa kuhusu swala la tembo. Kwanza serikali imefanya jitihada, hata hiyo ndogo mlioiona, walikuwepo watu huku wanalipwa fedha ya serikali, wamekaa huku kwa ajili ya kufukuza tembo, hao watu wawili. Hilo hata vitabu vya dini vinasema asiyeshukuru kwa kidogo hata kikubwa hawezi kufanyeje? Hawezi kushukuru. Mimi naomba tuungane wote tuishukuru serikali kwa jitihada ile ambayo imefanya. Mimi ninachokiona hapa kwamba jitihada iliyofanyika kweli, lakini bado athari ni kubwa. Mnahitaji nguvu zaidi, si ndio hivyo jamani wananchi? Hapo sasa tumeelewana, si ndio? Maana nilikuwa nafikiri hata ile kidogo kilichofanyika mtambue, kwa sababu maeneo yote yenye tembo katika wilaya ya Korogwe, wataalamu wa maliasili waliambiwa wakae Goha. Hivi hamuoni kama huo ni upendeleo? Sisi kama serikali tunakubali kabisa hawa tembo wameleta madhara makubwa katika kijiji hichi cha Goha, na mimi nachukua fursa hii kuwapa pole sana wananchi wa Goha, poleni sana. Tunachoenda kufanya sasa hivi kama serikali, sitaambia kwamba leo leo tutawaondoa tembo. Naenda kukaa na wataalamu wangu wa halmashauri na kamati yangu ya usalama, na bahati nzuri ndani ya wiki hii na kikao cha kamati yangu ya ulinzi na usalama. Hii itakuwa ni moja ya ajenda, tembo Goha, tembo Mkumbara, ili baada ya wiki hii, wiki ijayo mtupe siku kadhaa, tutakuja na majibu sasa ni nini ambacho tumekipanga kama hatua za kwenda mbele.
Nikiripoti kutoka hapa kijiji cha Goha tarafa ya Mombo wilayani Korogwe, ni mimi Gamba Yambi, Nchi Yetu TV.
Nchi yetu.